Asante sana kwa viongozi wote ambao wamefika hapa, mtanisamehe kwa sababu nimeomba ruksa tu nizungumze Mheshimiwa Kalonzo, kisha niondoke kwa sababu ya hali ya hewa. Sijui kama wale wako nyuma wananiona vizuri. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu niko Kisii leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimekuja hapa kumfariji ndugu yangu, rafiki yangu, rafiki wa kweli, Mheshimiwa Seneta Onyonka. Kama mnavyojua, miezi miwili mitatu sita ambayo imepita tangu baba atuache, nimepoteza marafiki wengi sana. Wengine nilikuwa nataka tukutane nao hapa Kisii moja kwa moja, macho kwa macho, mundu kwa mundu, niwaambie kwamba sitasahau kwamba walinisaliti wakati ambapo mambo yangu ilikuwa inaamuliwa. Sijawaona hapa, kumbe ni waoga, kumbe ni waoga. Wako wapi? Wako wapi? Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka. Mheshimiwa Onyonka, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza mama yako. Vile nilivyosema kule Nairobi siku kabla mama kutuacha, Onyonka alinitumia message akaniambia, ndugu yangu, mama yangu hakae hali nzuri, kama inawezekana tafuta dakika hata 10 ukuje umsalimie, umuone kabla hajatuacha. Na kwa sababu siku hizi wananiita kinara wa Linda Mwananchi, nilikuwa na meetings kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikaambia Onyonka leo haitawezekana, wacha tujaribu kesho. Kesho yake asubuhi tulikuwa na mkutano na Mheshimiwa Onyonka, mkutano ya Linda Mwananchi, alafu tukatoka pale tukaenda bunge. Saa 8 tukaondoka kwenye bunge, gari yake ilikuwa mbali, nikamwambia ingia kwa hii yangu twende. Hatukufika hata Parklands, tulikuwa tunaenda katika ile hospitali ya Aga Khan. Mheshimiwa Onyonka alitumiwa message akaambiwa mama ametuacha. Na ukweli nilisikia vibaya sana, nikasema kweli hii umri ambayo wazazi wetu wamefika miaka 80 na akikuita wacha tu kila kitu, kimbia umuone. Hata inawezekana ningepata baraka kutoka kwa huyu mama kabla atuache. Inanivunja moyo sana. Lakini Senator Onyonka, nataka nikuambie Mungu awafariji, afariji familia yenu kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, kwa niaba ya wote ambao wako ndani ya Linda Mwananchi. Pole sana kwa kumpoteza mama yako. Huyu Onyonka ni mwanaume kamili na ni rafiki wa kweli kwa sababu ana msimamo. Kitu ambayo tunahitaji Kenya hii ni msimamo. Hapana leo unasema hii, kesho unasema ile ingine. Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa niue. Hakuna siku. Huyu mzee huyu Mheshimiwa Onyonka, mimi nimewaambia nilikuwa na marafiki wangu wengine hapa Kisii, nilikuwa nafikiria ni marafiki wa kweli. Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi, Simba must go. Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa Mheshimiwa Onyonka, nataka ukuje hapa ndugu yangu. Kwani mmekosa wanaume wa kufanya kazi ya gavana? Kuja bwana. Kuja bwana. Nataka nitangaze hapa nikiwa Kisii, kama mnatafuta gavana, ile kiti ambayo huyu ndugu yangu Onyonka ataomba mumpatie kwa jina la Yesu. Nimeomba vibaya? Nimeomba vibaya? Wangapi wanasema apewe ile kitu wanataka? Apewe kile anataka. Asante sana, unaweza kuketi. Nitasema mambo mawili. Nilisema jana nikiwa Nyeri kama katibu mkuu Mheshimiwa Kalonzo, the constitution of ODM says that I am the custodian of all the records of the party. Mimi ndio najua mahali marafiki wa Raila wako wote katika taifa hili la Kenya na nchi za nje. Mimi nahesabu watu wa Omogusii, nyinyi mlikuwa marafiki wa kweli wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa, kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia Asanteni sana watu wa Kisii kwa kushikilia baba yetu miaka hiyo yote ambaye amekuwa akisimama kura. Nataka niseme hapa, urafiki huu si lazima uishe, kwa sababu baba alikuwa na watoto wake. Siku hizi nikiongea najaribu kuwakumbusha ile vitu baba alikuwa anasimamia, ile vitu baba alituambia tufanye. Wanatuambia huyo baba yako saa hii ako wapi? Can you imagine? Can you imagine naulizwa, ulikuwa unaringa na huyo baba yako, saa hii uko wapi? Ndio maana Mheshimiwa Kalonzo, kabla tuende Kisumu, Mheshimiwa Orengo alituambia twende tuchukue baba yetu, twende na yeye Kisumu. Mulimuona hamkumuona? Muliona baba Kisumu hamkumuona? Kwa hivyo sisi ambao tunaamini hiyo maadili ya baba tutazidi kuwakumbusha kila siku. Baba alisema tutembee na watu ambao maadili yetu inafanana na wao, ya kwamba hatuwezi kusupport serikali ambayo inakandamiza wananchi. Mheshimiwa Osoro yeye anahesabu barabara, sisi tunahesabu wale vijana Kasongo wameua. Osoro, ukituambia stadium zile zinajengwa, tunakuambia wale vijana wa Gen Z ambao waliabductiwa na mpaka leo hatujui wako wapi. Ukihesabu hiyo pesa yako ambao unasema unakuja kugawa hawa wananchi, tunahesabu pesa ambazo William Ruto ameiba chini ya serikali yake. Kwa hivyo hamutatutisha bwana, hamutatutisha na kitu yoyote. Nataka nikamilishie hapa, niseme jambo moja peke yake. Mheshimiwa Fred Matiang'i, unajua sisi wanalinda mwananchi tunatembea Kenya mzima tukiwaambia kwamba tunataka turahisishe kazi ya kufurusha William Ruto akuwe one term. Kurahisisha hiyo kazi inamaanisha tuweze kuketi pamoja kama viongozi wote ambao tunaamini he doesn't deserve an extra day in office. Na hiyo maoni ama hiyo mazungumzo haitakuwa rahisi. Kuna mjamaa jana alisema tufungiwe ndani ya room moja, sisi wote tuongee na tutoe mtu mmoja. Mheshimiwa Matiang'i, hata mimi kuna vitu nataka kukuambia na nataka niambie hawa Wakenya ambao wamekaa hapa. Hakuna mtu hapa mbele katika siasa ambao hatujakwaruzana. Huyu Mheshimiwa Kalonzo huyu, nikiwa katibu wa chama nilimvuruga tu sawasawa, anajua. Lakini tulikaa 2022 kama wanaume wawili pale Serena, na akaniambia, Sifuna, ulinikosea hapa, mimi ulinikosea hapa, tukashake mkono, tukaingia kwa uchaguzi. Hata baada ya yeye kunyang'anywa running mate alisupport baba huyu Mheshimiwa Kalonzo. Huyu Mheshimiwa Matiang'i, kulikuwa na by election hapa Bonchari. Niseme nisiseme? Bwana ulitusukuma bwana. Ndio ukweli tu. Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Janet Ong'era atakwambia, Mheshimiwa James Ongwae yule alikuwa mbea senator, Mheshimiwa Ongeri yuko wapi? Bwana tulikula tu tear gas mzuri. Unajua saa ingine mkiona kichwa yangu ni mbaya ni ile tear gas. Pia Matiang'i alinikulisha. So tukiingia kwa hiyo room lazima tuambiane ukweli, tuseme ulinikosea hapa, lakini tear gas ya Matiang'i haishindi uchungu ambaye William Ruto ameleta katika taifa letu. So ndugu yangu Matiang'i, mimi niko tayari kama kiongozi wa Linda Mwananchi kufanya kazi na wewe. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other. Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 am kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, halafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, si ameongea vizuri? Haya, asante sana. Asante sana Senator Sifuna. Sasa kwa dakika moja mzee Sam Ongeri. One minute, one minute Senator. Dakika moja mzee wetu Senator Ongeri. Asante sana mzee. Ehe. Asante Makoyone.
Asante. Tegererangu. Omwana Onyonka. Naba.